Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Sambawi TV, kwa majina anaitwa Omari Shehoza, nikualike kutazama kipindi cha watoto na madrasa, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji wa kuweza kufahamu changamoto wanazopitia walimu wa madrasa na changamoto wanazopitia watoto wa madrasa. Leo tupo katika Almadrasatu Alkhulaswa, madrasa iliyopo wilaya ya Temeke, sehemu moja wanaita Chasimba. Pembeni yangu hapa nipo na miongoni mwa wakazi wa sehemu hii, atapata kutufahamisha historia fupi ya hii madrasa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Shaib Salim Mbwana.
Bila shaka wewe ni mkazi wa eneo hili.
Naam.
Tungependa kufahamu historia fupi ya hii madrasa mpaka hapa ambapo imefika.
Inshallah. Kwa historia, Khulaswa imeanza miaka 3 ama 4 iliyopita kutokana na changamoto tulizopitia mpaka kujiunda tulipofikia hapa. Tumepitia mengi, lakini kutokana Mungu ni muweza wa yote kutulinda katika moja na mbili. Leo tumefikia hapa kwa mama yetu hapa. Tumepata eneo na tukaanzisha madrasa japo kwa uchache. Alhamdulillah, waliotupokea ni wengi na kidogo kidogo tunazidi kusogea. Tuna miaka 4 mpaka sasa.
Mna miaka 4 mpaka sasa. Katika safari yoyote ya mafanikio kunakuwa na changamoto. Je, katika harakati za kuipata hii madrasa mlipitia changamoto gani?
Changamoto ni nyingi, ni nyingi sana. Ila pia changamoto kubwa ni kuwapata watoto na kuelewa nini tunakifanya. Kwa sababu kuanzisha madrasa, unaweza ukaanzisha madrasa ukawa hauna watu. Ila kuwapata watoto, kuwahamasisha kuja kusikiliza nini kinafundishwa ndio changamoto kubwa ambayo tuliipata. Japokuwa tuliopitia ni mengi nyuma ya changamoto hiyo.
Tangu kuanzishwe kwa hii madrasa, je, imepatikana faida gani katika eneo hili?
Faida ni watoto kupata elimu. Faida kubwa ni hiyo kwa watoto wa eneo hili kupata elimu. Ila tofauti na hapo hapana, bado hakuna faida nyingine ambayo imetokea, lakini kikubwa ni hiko, watoto kupata elimu.
Kuna wazazi ambao tayari sasa hivi wanafuatilia kipindi hiki, wangependa kujua ama kufahamu faida za kuwapeleka watoto wa madrasa.
Kwa wazazi, kwa uchache, watoto ambao kuna umri wakifika inahitajika afike madrasa, kwa sababu muda mwingi ukiachana na kwenda shule kurudi, unakuwa hamna kitu cha maana cha kufanya nyumbani tofauti na kuja kumjua Mungu wao, kuja kuijua Qur'ani, kuijua mitume yao, kuijua dini ilivyo. Yaani kikubwa ni hiko, ni faida kubwa sana, kwa sababu ikifika mtoto na umri wa miaka 3, 4, 5 na akawa hajajua wapi ameanzia, baadaye anakuwa anapata tabu sana kuja kuelewa nini, wapi nianzie, wapi nifikie.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa watoto na madrasa, bado tunaendelea kupata mawili matatu kutoka kwa wakazi pamoja na walimu wa madrasa hii. Bila shaka hapa pembeni nina mwalimu wa madrasa, atajitambulisha na tutapata kujua changamoto zake kama mwalimu wa madrasa. Karibu ustaz.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndio jambo la mwanzo, na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Ishaq Mtawa Khamis.
Ishaq Mtawa Hamisi.
Khamis.
Je, kama mwalimu wa madrasa unapitia changamoto gani katika harakati hizi za kufundisha?
Harakati kubwa ambayo kuwa mimi naiona kwenye madrasa ni watoto kuwa na muda wa kusomeshwa. Inakuwa muda ni mchache sana. Najitahidi hivyo hivyo na uwezo amenipa Mungu Kwa ajili ya kuwapa elimu watoto hawa ili wafikie malengo ambayo kuwa ni mazuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa sihaba na mimi naamua kuitoa. Changamoto ni kubwa ya madrasa hii, watoto wengine wanakuja, wengine hawaji kutokana na ule muda shule, hawana ule muda kuja madrasa kwa muda wa kutosha. Inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Kama wewe mwalimu wa madrasa inakuathiri?
Kama mimi inaniathiri, kwa sababu kuna watoto humu wanahifadhi Qur'ani, na watoto wanaohifadhi Qur'ani wanatakikana wapate muda wa kuhifadhi ile Qur'ani, na nikiangalia ule muda mimi unanipita. Lazima mimi mwalimu kama mwalimu wa madrasa niwe na vipindi vyangu kwa ajili ya kuwasomesha watoto.
Je, kama mwalimu wa madrasa una chochote unachopata hapa katika kufundisha?
Mpaka saizi anayejua ni Mungu.
Ukisikia kuwa anayejua ni Mungu, hivyo hakuna kitu bila shaka.
Hapana, huwezi kukosa kwa Mungu kitu.
Kwa Allah kipo, ila kwa waja wa Allah hakuna.
Hicho hicho kidogo nashukuru.
Tumepita katika madrasa nyingi, tumeona kwamba walimu wengi wa madrasa hawana kazi, wanategemea hususan kazi hii ya ufundishaji wa madrasa. Je, wewe ni miongoni mwa walimu hao?
Yaani unapoamua kuwa mwalimu wa madrasa kwa ajili ya kuwasomesha watoto, usitegemee malipo makubwa kutoka kwa wanadamu. Ile ni dini na hii ni Qur'an, na Mwenyezi Mungu amekupa uwezo huo au cheo hicho kwa ajili ya kusomesha. Kwa hiyo haina haja utegemee sana kitu kama hicho hapo. Wewe shukuru kile unachopata, endelea kuwapa ilmu watoto, maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia habba linnasi ma tuhibbu nafsika, wapendeleni watu kile mnachokipenda wewe kwenye nafsi yako. Kwa hiyo mimi napenda tu watoto wapate elimu.
Unawaambia nini wale ambao walimu wa madrasa wamekaa wanategemea kazi tu moja ya kufundisha madrasa na hawajishughulishi na kazi nyingine?
Hiyo ni changamoto pia kubwa tu, kwa sababu mwanadamu kama mwanadamu anatakikana apate riski, atafute riski. Wengine wanaenda kutafuta riski, wengine tunabaki chuoni au madrasa, wakirudi nasi tunaenda kutafuta riziki, alafu tunarudi tunaendelea na madrasa. Siko peke yangu, niko na wenzangu. Wengine wana kipindi hichi, wengine wanaingia kwa kipindi chingine. Ndio ilivyo kwenye madrasa.
Tumeona baadhi ya walimu wa madrasa wamekuwa wakidharauliwa kwamba ile kazi gani ambayo unaifanya, kufundisha watoto tu unakaa unaimbisha alifu, wanatukanwa, wanasemwa kwa maneno machafu. Je, wewe ushakutana na hii changamoto?
Hiyo changamoto mimi nakutana nayo sana tu, lakini hiyo si hatuishughulikii wala hatuitii akilini, kwa sababu Mtume wakati anatangaza dini ilikuwa makafiri wana nini? Wanamsema, wanamwambia kwa dini gani hiyo. Kwa hiyo tunafuata ile mila ya Mtume. Kwa hiyo mtu akisema unafundisha nini, inshallah anayejua ni Mungu, mimi nafundisha nini kwa watoto hawa.
Madrasa nyingi ambazo zinapiga dufu zimekuwa zipo chini sana katika usomaji. Hili lina ukweli gani?
Hilo lina ukweli na hilo ni kweli, ziko chini, kwa sababu wale ambao kuwa wako tayari kwa ajili ya kusomesha wanafuata dufu, watoto wanawaacha. Kwa hiyo si wengine tumesema hatuwezi kufuata dufu. Tukifuata dufu watoto watahangaika, hakuna atakayesoma. Kwa hiyo wako baadhi wengine tumejitenga, hata kama nao wanaopiga dufu wanakuja chuoni, lakini si kama sisi wengine ambao kwa tunashinda madrasa. Wanakuja chuoni wanasomesha wanapopata, lakini tuko ambao kwa tunashinda ndani ya ile madrasani kwa muda wote.
Katika mitandao ya kijamii tukifuatilia, kuna baadhi ya skendo na maneno mengi kuhusiana na nyinyi walimu wa madrasa. Unakuta mwalimu wa madrasa amefanya jambo baya, mfano wa mwalimu wa madrasa amebaka mwanafunzi, tunaona katika mitandao ya kijamii. Je, mnakwama wapi katika hili ukiwa kama ustadhi wa madrasa?
Ile ni tamaa tu, ni tamaa mwanadamu, kwa sababu mtu mwenye kujielewa akishajielewa Sababu Mwenyezi Mungu vitu vingi kakataza kwenye Qur'an, hata klabu zina kakataza. Na ukishajielewa, ukishajua hichi kitu ni dhambi, basi huwezi kukifanya. Wale ambao kuwa wanafanya vitendo kama hivyo hapo, ni kwamba sisi wengine wanatushusha hadhi kabisa, wanatuweka kwenye sekta mbaya, kwenye pahali pabaya, kutokuaminiwa na wazazi kwenye kuwasomesha watoto. Sawa? Sasa hiyo ni pia ni changamoto, ila ni tamaa ya mtu tu, kila mtu na nafsi yake ilivyo.
Okay, solution ya hili jambo nini kifanyike ili kutokomeza hali hii?
Solution ya jambo hilo ni mtu tu kujizuia nafsi yake basi. Yaani mtu akishaweza nafsi yake na tamaa, basi ataweza kujizuia, lakini kwa kusema wanadamu tuzuie hawezi, ila anayeweza kuzuia jambo hilo ni mmoja tu, Mungu pekee. Basi.
Tumetoka katika changamoto zako kama ustadhi, tunakuja katika changamoto za watoto. Je, watoto wana changamoto gani?
Watoto changamoto ambayo kwa wanaipata na mimi mwenyewe naipata kwa watoto, msahafu na vijuzuu vya kusomea.
Masafu na majuzu.
Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka nijitolee ninunue niwape watoto wasomee.
Je, kuna wanafunzi wangapi hapa darasani?
Hapa darasani nashukuru kuna wanafunzi kama 40. Sikosei. 40.
Ndio hapo. Naam, bila shaka unaona namna ambavyo hali halisi ya Madrasa Al-Khulaswa madrasa wana changamoto kubwa ya majuzuu na misahafu. Wewe mpenda kheri unaweza kuchangia hapo kupitia namba zinazopita chini hapo ya video yako, ama pia unaweza kumpigia moja kwa moja ustadhi. Ustadhi, watu wangependa kufahamu namba yako ya simu na wanakupateje? Huenda mtu akawa ana nia njema kabisa ya kurekebisha labda madrasa hii ama kuwapatia majuzuu na mashafu.
Namba ya simu ya kwangu kama kwangu mimi ninayo, lakini kuna ya madrasa kama madrasa. Na inapotokea kama hivi siwezi nikatoa namba yangu mimi ya binafsi kama mimi, bali huwa natoa namba ya madrasa hapa.
Namba ya madrasa itakuwa inapita hapo chini ya video yako, utapata kuwapigia madrasa hii na kuweza kuchangia chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Ndugu mpenzi mtazamaji, kutoa ni moyo na si utajiri. Kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihusia sana juu ya kutoa. Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Sambawi TV, bado tunaendelea kupata maoni juu ya hii madrasa Al-Khulaswa madrasa. Pembeni yangu nipo na mwalimu mwingine ama ustadhati ambaye anafundisha katika madrasa hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Mariam Muhammad Khalfan.
Ukiwa kama mwalimu wa kike wa kufundisha madrasa hii, je, una changamoto gani katika hii madrasa unayopitia wewe kama wewe?
Hapana.
Hakuna changamoto. Je, changamoto kubwa ya watoto?
Changamoto kubwa ya watoto, la kwanza majuzu, ya pili masaafu, ya tatu makalio, ya nne taa hatuna, ya tano darasa hili dogo, wanafunzi wengi.
Okay. Kuna nimeona katika baadhi ya walimu maukhti ama maustadhati ambao wanafundisha hizi madrasa wanapitia changamoto kubwa kwa waume zao. Unakuta mwanaume anasema kwamba wewe kwa nini unaenda kufundisha madrasa? Wengi wanakataliwa sana na wanapitia changamoto hiyo kubwa. Je, wewe ni miongoni mwao wenye kupitia changamoto hizo?
Hapana.
Bila shaka anaelewa.
Na anta kadhalika.
Basi shukran sana. Shukran. Naam, tungependa kufahamu majina yako na nafasi yako katika hii madrasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi jina langu Asha Abdallah Omari. Katika madrasa hii, katika changamoto zetu kubwa, kwanza wanafunzi muda ule wa kufika, pia na changamoto yetu sisi kubwa, hatuna vikario, hatuna masahafu wala majuzuu, pia hatuna nafasi ambapo kubwa, pia na wazazi katika ada za walimu zinatia mtihani sana.
Hawapati walimu kwa wakati. Kila wakihangaika, kama unavyojua maisha magumu, anapata nusu nusu, pengine atapata 30,000, 15,000, 20,000, haikidhi. Kwa hilo ndio changamoto kubwa katika sisi, na linauma na walimu tunakuwa tunabadilisha kama kanzu. Leo unanunua kijani, kesho unanunua nyekundu. Hilo ndio tatizo letu kubwa, kwa sababu tungelikuwa na wafadhili wa kutusaidia madrasa yetu katika kuwapa walimu, tungekuwa tuko mbali, kwa sababu tumepitia changamoto kubwa, tumefukuzwa, tunahangaika mpaka ametokea huyu mwenye mja. Tunamshukuru alhamdulillah, mwenye nyumba huyu hapa ndio alitugawia nafasi katika huruma, tunafukuzwa ya madrasa, lakini akasema mimi nitajitolea kwa uwezo wa Allah ndio atanilipa. Kwa hivyo changamoto zetu ni hizo.
Bila shaka ndio mlezi wa hii madrasa. Kuna baadhi ya watu wanakuwa hawatoi maeneo kama haya katika kusaidia hili jambo la ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu. Je, ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka umeweza kufanya michakato kupatikana darasa hili?
Yaani tulikuwa katika hapo tulipokwenda, akatoka mama akatupa sehemu ya chumba, akasema hii hapa na hebu wekeni madrasa. Lakini kama ulivyojua akatokea mume akasema haiwezekani hicho kitu kwa kuwaweka hao na madrasa. Kwa hivyo tukafukuzwa, sasa tukapata tunalia, tumerudia hapa tunajiuliza tutafanya fanyaje mpaka tupate madrasa. Lakini kwa uwezo wa Allah wakasema hapo, kwa sababu palikuwa hawajakaa wenyewe, walikaa kwenye nyumba hii. Hapa palikuwa chumba tu ambapo alikuwa hajakimalizia kukijenga. Kwa hivyo tukaambiwa, kwani hicho hapo hamuombi mama? Bahati nzuri tukapewa namba yake, tukampigia simu akaja. Alipokuja tukamwambia matatizo yetu, naye akatukubali, akasema haina shida, mimi natoa kwa lillahi taala, kwa sababu mwenzangu aliyotangulia itakuwa ni sadaka yake jaria. Katika waliposoma watoto yeye anapata. Kwa hivyo akatoa hii bila senti tano, bila kupinga lolote, akatoa moja kwa moja. Kwa hivyo tunashukuru sana katika haya aliyoyafanya, anayopitia yote yetu tunamshukuru yeye. Kama si yeye sisi tusingekaa hapa. Angekuwa na tamaa kusema kwa kila mwisho wa mwezi apewe pesa, naona sijui kama tungeweza au tungekimbia. Lakini katoa kwa lillahi, tunashukuru Mwenyezi Mungu amweke mahali pema aliyotangulia.
Amin. Inunue pepo yako kwa mali alizokupa Allahu tabaraka wa taala. Katika hadithi ya Bwana Mtume, miongoni mwa vitu vitatu ambavyo mwanadamu akiwa kaburini vitakavyomsaidia ni sadakatun jaria. Mali yako hiyo hiyo ndio ambayo itakayokuingiza peponi. Changia madrasa hii Al-Khulaswa Madrasa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Shukran sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Fatma Hamisi Abedi. Mimi ni mzazi wa Madrasa Khulaswa. Tunaomba wapenzi wenzetu wa mnaotutizama hapa, tunaomba msaada, mtusaidie katika madrasa hii. Tunapitia changamoto nyingi ili kutaka kizazi chetu kikue, ni misaada yenu kwa ajili ya Allah. Tuna changamoto nyingi kama misahafu, vijuzuu, mabusati ya kukalia na vinginevyo kama taa. Chochote ulichokuwa nacho tunaomba utoe kwa ajili ya Allah, na Allah yuko pamoja na wewe.
Unawaambia nini wazazi wenzako ambao wapo majumbani na hawapeleki watoto madrasa?
Nawaambia walioko nyumbani walete watoto madrasa. Kwa sababu gani? Ile ni taa yao. Kesho watakapoleta watoto watawasaidia wao, si kama atamsaidia mwalimu, atamsaidia yeye mwenyewe mzazi. Kwa hivyo tunahamasisha wazazi wajitolee kuwaleta watoto nyumbani, si kuwaweka nyumbani tu akirudi shule akaweka majumbani. Hii tunafanya kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya mtu yoyote, na yeye atakwenda kuiona faida kesho mbele ya Mungu.
Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi qail fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad qail man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd.
Ismi, jina langu Samir Abdalla Liwawa. Wakaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu fi hadithi nabii sallallahu kwa ajili ya kuwasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wal asr, na hapa kwa wakati. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilus salihat, isipokuwa wale walioamini wakatenda mema. Watawasau bil haqq, na wakahusiana juu ya haki. Watawasau bil sabr, na wakahusiana juu ya subra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi qail fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad qail man yuridillahu bil khairan yufaqihu fi din wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahu bi ihsani din. Amma ba'd. Ismi, jina langu Rukaya Muhammad Masudi. Akafta mamaku, nimesimama hapa mbele yenu fi hadithi nabiyu kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mara amani zimshukie juu yake, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Wa hadha salam.
Alhamdulillah qail fasal ala zikri in kuntum la ta'lamun. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad qail maulidi lahu bihada yufaqih fi din. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu na amani msikie juu yake, sumu tasihu, fungeni mtapata afya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi tahammada hamdan kathira laysa yuhsa adada wa kallama Musa wastafa Muhammada wa anzala alqur'ana nura wa hudan qawlun qadim la yazalu abada illa ala qulubi arifina sarmada thumma salatu wassalamu sarmada ala nabii khairal munkar wahda. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii nimesimama hapa mbele yenu ili niwasomee kisa cha swala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia jambo la kwanza atakayehesabiwa mja siku ya Kiyama ni swala. Awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi as-salah. Jambo la kwanza atakalohesabiwa mja siku ya Kiyama ni swala. Napenda kusema ilahuna kafa yakfi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi qail fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad qail man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Ismi, jina langu Msaba Amur, mtoto wa Amur. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idha jaa nasrullahi wal fath, itakapotokea nusra ya Mwenyezi Mungu na kushinda. Waraita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukaona watu wanaingia katika pepo ya dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, na ukawaona watu wanaingia basi hapo mtakase Mwenyezi Mungu na mtake msamaha. Innahu kana tawwaba, hakika yeye ndiye apokeaye toba. Wa hadha salamu minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Nadhifu Muhammad. Waqafta amamakum, nimesimama hapa mbele yenu fi.
Fi hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, man adhhaba wa huwa yadhaku, mwenye kufanya madhambi huku anacheka, dakhala nar wa huwa yabki, ataingia motoni huku analia. Wa hadha salamu minkum
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Sambawi TV, katika kipindi chetu cha watoto na madrasa tumemaliza kipindi chetu, tumepata kufahamu changamoto wanazopitia walimu wa madrasa na changamoto ambazo wanazopitia watoto wa madrasa. Wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia. Ulikuwa nami Omar Shehoza. Kwa udhamini wa kipindi hiki basi tupigie simu kupitia namba hizo zinazopita hapo chini ya video yako. Shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.